Habari za wakati huu mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi cha Tuambie Jumatatu ya leo Agosti 27, 2018. Natumaini hujambo na ubuheri wa afya. Jambo kubwa ambalo tutazungumzia leo ni kuhusiana na kuasili watoto. Mmewaalika hapa studio Daktari Naftali Ng'ondi, ni kamishna, halikadhalika Mwanaisha Moyo, afisa ustawi wa jamii mwandamizi kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Mengi kuhusiana na kuasili watoto utayafahamu hapa. Karibuni katika studio za TBC. Naam, karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Naam, pengine watu wengi wanajiuliza na pengine wanapeana majibu ambayo sio sahihi kuhusiana na kuasili watoto. Wanasema kutaka kuasili mtoto kwa Tanzania mambo ni magumu kweli kweli.
Ndio,
Pengine leo watu wanataka kufahamu kupitia kwenu taratibu za kuasili mtoto. Tunaposema kuasili mtoto, kwanza tunamaanisha nini, lakini taratibu zake zikoje? Karibu.
nashukuru mtangazaji ndugu Haonga.
Naam, karibu.
Vile vile nishukuru kwa nafasi ya kuja kuongea na Watanzania. Labda nianze tu kwa kusema kwamba kuwasili ni mchakato wa kisheria, vile vile wa huduma za ustawi wa jamii, ambapo katika huo mchakato huwa unahamisha mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, inahamisha haki na wajibu pamoja na dhamana ya kumlea mtoto kutoka kwa mzazi mmoja kwenda kwa mzazi mwingine. Na huyu mzazi ambaye anachukua dhamana sasa ya kumlea mtoto anapaswa kumlea kama mtoto wake mwenyewe wa kumzaa. Utaratibu huu unalindwa na sheria ya mtoto ya mwaka 2009 namba 21, na huu ni utaratibu ambao kimsingi tunasema huwa unafanyika kwa ajili ya kumpatia mtoto ambaye amekosa malezi na makuzi katika familia yake ya kawaida kwenda kwa mzazi mwingine. Sasa huu uasili umegawanyika katika makundi makubwa mawili. Upo uasili ambao tunasema ni uasili wazi, ambao kwa kawaida unafanyika kwa ndugu. Yaani ndugu, unakuta kuna mtoto ambaye alikuwa amekosa wazazi wa kumtunza. Sasa ndugu vile vile anachukua jukumu la kuamua sasa sio tu kumlea na kumtunza, lakini kumrasimisha, anakuwa kama mtoto wake wa kumzaa.
Aha, kwa hiyo sio tu kwamba kwa sababu ni mtoto wa binamu basi unamchukua unakaa naye mpaka anakulia pale.
Hapana. Hapana.
Kuna ule lazima ufanye kisheria.
Ehe. Na hili ni jambo la msingi katika hasa tunasema kwenda kulinda haki za mtoto kwa maslahi mapana ya mtoto, kwa sababu kama unaamua kumlea tu kawaida, huwezi kujua mbele ya safari pengine katokea migogoro mingine. Sasa tunapenda kama utaamua kumtunza na kumlea kama kawaida ndugu yako, ikifika wakati basi uamue kumwasili. Na hiki nafikiri ni cha msingi kwa sababu ni utaratibu ambao hatujauzoea, lakini sasa ndio maana
Na mimi ndio sasa nasikia nijua tu kwa shangazi yangu, kwa sababu mlete mtoto bwana atakuwa anakaa na mimi.
Ndio.
Kuna mambo mawili haya tumeyazungumza, lakini kuna katika makuzi watu wanapata watoto wanagombana mpaka wanafika mahakamani. Ile nayo ndo kwamba mtoto wangu yule na mtoto wangu, sasa sijui pale inakuwaje, mtoto wangu, mtoto wangu.
Yeah,
Haya maneno yapo sana, hizi purukushani ndo haya tunayoyazungumza kwamba sasa itabidi mtoto aende kwa fulani, yani mahakama inaamua kwamba aende kwa fulani au aende na baba au aende na mama.
Ndio. Hiyo ni tofauti.
Hiyo ni tofauti.
Hiyo ni tofauti sana tu, kwa sababu hiyo ambayo naizungumza ni pale ambapo wazazi wamepata mtoto, lakini kwa sababu moja au nyingine wanashindwa kukaa pamoja, wanashindwa kuishi pamoja. Sasa inatokea wazazi, kila mzazi anasema ana haki ya kuishi na mtoto. Sasa kuna taratibu zake.
Hajafika miaka 7, kelele hizi zinakuwepo maeneo fulani ukipita.
Sasa uasili uko tofauti, kwa maana kwamba tunaangalia ni ule uhiari wa wazazi ambao wanataka kuasili pamoja na wale wazazi ambao kama wapo au walezi ambao wana hiari kwamba mtoto huyu sasa aende kwa mzazi mwingine. Kundi la pili la uasili wanasema ni ule uasili wa kawaida ambao sasa unafanyika kwa mtoto ambaye huna uhusiano naye wa kindugu.
Aha.
Ndio.
Na mtazamaji, nitatoa fursa itakapofika saa 4:05 hivi Basi unaweza kupiga simu hapa kwa maoni, ushauri au maswali. Bila shaka Daktari Naftali Ng'ondi hapa na Mwanaisha Moyo wataweza kukupa majibu au ufafanuzi mahali ambapo ulikuwa unapata tatizo. Pengine sifa za mtu anayeruhusiwa kuomba uasili ni zipi?
Asante ndugu mtangazaji, labda kama alivyozungumza daktari kwamba zile aina mbili za uasili, lakini pia kwa upande wa sifa kuna baadhi ya sifa ambazo pia zimegawanyika. Tukija kwa upande wa umri, kwa mwombaji ambaye anataka kuasili mtoto ambaye hana uhusiano naye wa undugu, anatakiwa awe na umri wa kuanzia miaka 25 na kuendelea. Lakini kwa mwombaji ambaye anataka kuomba mtoto ambaye ana uhusiano naye wa kindugu, umri wake unatakiwa uwe ni zaidi ya miaka 25. Lakini pia sifa nyingine ya mwombaji ni kwamba lazima huyu mwombaji iwapo ni mwanandoa, basi lazima awe amepata ridhaa kutoka kwa mwanandoa mwenzake kama anafanya maombi yeye peke yake. Kwa sababu
Yaani baba lazima upite mke bana, mimi nataka kufanya hivi, sije akaruka.
kwa mujibu wa sheria maombi unaweza kufanya wewe na mkeo ama wanandoa wote wawili au mwanandoa mmoja. Sasa iwapo mwombaji anakuwa ni mwanandoa mmoja, basi lazima ridhaa ya maandishi itoke kwa mwanandoa mwingine. Lakini sifa nyingine kwa upande wa umri, mwombaji hatakiwi kuzidi miaka 50. Na itakapotokea kwamba amezidi miaka 50, basi mahakama pale itakapoona inafaa, lakini kwa kuzingatia taarifa ambayo ataitoa afisa ustawi wa jamii, taarifa ya uchunguzi ambayo itamuelezea huyu mwombaji na kuonyesha kwamba mwombaji huyu pamoja na kwamba ana umri wa miaka 50, lakini pengine huenda anazo sifa za kuweza kulea mtoto. Kwa hiyo mahakama itakaporidhia, basi inaweza ikafanya maamuzi ya kumpatia mtoto. Lakini kwa mujibu wa sheria, mwombaji huyu ambaye amezidi miaka 50 hatapewa mtoto ambaye yuko chini ya miaka 10. Atapewa mtoto ambaye yuko zaidi ya miaka 10. Na hasa tukiangalia swala zima la malezi na umri, tunaamini kwamba mtoto ambaye yuko chini ya miaka 10 anahitaji uangalizi wa karibu zaidi kuliko ambaye yuko zaidi ya miaka 10. Lakini pia sifa nyingine, kwa mujibu wa sheria imeweka mwombaji mwanaume peke yake haruhusiwi kuwasili mtoto. Ataruhusiwa tu pale ambapo mtoto anataka kumwasili ni wa kwake, ama pia mahakama ambapo itaona kwamba kuna mazingira maalum na ikaridhika kwamba swala hilo la kumwasili litakuwa ni kwa maslahi ya mtoto.
Hamuamini wakina baba kwamba ukiasili mtoto.
Kwa kawaida, kwa mila na desturi zetu za Kitanzania, mara nyingi mlezi ni mama. Mama ndio anakuwa karibu zaidi na watoto na ndio tunaamini kwamba yeye ndio ana nafasi kubwa zaidi ya kuweza kutoa malezi stahiki kwa mtoto. Kwa hiyo baba tunaamini ni mlezi, lakini pia tunaona kwamba kuna haja ya kuweka viwango ni namna gani anaweza akalea mtoto wa umri gani. Kwa hiyo sheria ya mtoto kama alivyozungumza kamishna, sheria namba 21 ya mwaka 2009 imeweka viwango kwamba baba akiwa peke yake anaweza tu akamwasili mtoto wake ama asiruhusiwe, labda pale mahakama ambapo inaweza ikaridhia ikaona kwamba anafaa baada ya taarifa ya uchunguzi ya afisa ustawi wa jamii kutolewa mahakamani.
Mimi leo umenipa jibu. Ukipata mshtuko watu wanasema mama we, hawasemagi baba. Ndio sababu hiyo, ndio na sheria ikaangukia kule.
Ndio sababu hiyo.
Inawezekana.
Dokta, karibu. Unaona?
Nashukuru. Sasa baada ya kuzungumzia sifa za mtu ambaye
Ndio. Unaweza kuomba kuasili mtoto.
anaweza kuomba, sifa zinaenda pamoja na masharti. Sasa masharti yako mengi, lakini kwa muda ambao tunao, la kwanza ni kwamba ambaye anataka kuasili, sifa ya kwanza awe ni raia wa Tanzania.
Ndio.
Lakini kwa yule ambaye pengine sio raia wa Tanzania, anapaswa kwa mujibu wa sheria awe ameishi mfululizo nchini kwa miaka ambayo haijapungua 3. Hayo ndio amekaa Tanzania miaka 3, huyo ni mgeni.
Au amekuwa hapa Tanzania kwa zaidi ya miaka 3.
Lakini hatuishii hapo. Huduma ya kuasili kimsingi huwa ni mwendelezo wa huduma ya malezi, kwamba kabla ya kupewa mtoto moja kwa moja ni lazima uwe umepata mtoto huyo kupitia mchakato ambao unafanana na umeishi naye angalau kwa miezi 6.
Yaani haiwezekani tu ukaanza na kuasili moja kwa moja, hapana, hapana.
Ukamuona tu barabarani ukasema mimi huyu, na yeye awe ameridhia kusema huyu anaweza kuwa baba mzuri, hii familia inaweza kuwa katika malezi yaliyo sawa.
Lazima Lakini mtoto anaweza akaridhia kama ana umri wa kufanya hivyo, ila kama ni mtoto ambaye hana umri wa kuwa na akili ya kuweza kutambua kinachoendelea, basi walezi au mtu mzima ambaye wakati anakuwa yupo kama wazazi hawapo ndio ambaye anatoa hiyo ridhaa. Sasa baada ya hivyo vigezo vile, lakini kingine lazima huyu mtu atoe taarifa kwa kamishna wa ustawi wa jamii kuhusu nia yake ya kutaka kuasili huyu mtoto. Na baada ya kutoa hiyo nia yake, kwa kawaida anaandikwa barua, idha inaweza kaenda moja kwa moja, lakini kwa kawaida utaratibu anapitia katika maafisa ustawi wa halmashauri, yani halmashauri zote ambazo tunazo zaidi ya 180 Tanzania. Kila halmashauri kule kuna maafisa ustawi ambao kazi yao ni kupokea maombi ya watu ambao wanahitaji kuasili watoto. Maombi yake yakishapokelewa, kama alivyozungumza mtaalamu hapa Mwanaisha Moyo, ni kwamba kuna hatua ambazo zinafuata. Mojawapo ni afisa ustawi kwenda kufanya uhakiki kwamba Bwana Haonga anataka kuasili, je, kwa maana ya uwezo kukaa na huyu mtoto ukoje?
Ukuje
Wanaangalia vitu vingi, wanaangalia kipato, wanaangalia hali ya familia yako, uhusiano ambao wewe mwenyewe binafsi unao pengine na watu ambao kwenye familia, watoto na mke, wanaangalia vitu kama hivyo. Lakini baada ya hapo tunasema tusiishie tu katika ripoti ya afisa ustawi. Vile vile tunapenda kwenda kupata ripoti ya watu wa usalama, yani askari polisi, kuangalia kwamba je, mtu ambaye anataka kuasili mtoto ana rekodi gani, kwa mfano yeye kama raia mwema, kama mtu ambaye kweli hana matatizo ya tabia na anaonekana ni mtu ambaye anaweza akawa ni mzazi au mlezi bora kwa huyu mtoto. Kwa hiyo hayo ndio masharti ambayo tunasema kwamba ni lazima yaweze kutimizwa. Baada hapo sasa unakuta haya maombi yanaletwa ofisi kubwa ya kamishna. Sasa hivi tuko Dodoma makao makuu, alafu mchakato unaendelea.
mchakato unaendelea.
Ndio.
Na mtoto akiwa na miaka 14 au mingapi sana anaelekea kuwa mtu mzima, huyu mnafanyaje? Lazima aridhie au?
Yaani kweli kabisa. Kama alivyozungumza kamishna, miongoni mwa masharti ambayo mwombaji anapaswa kuyatimiza ni kupatikana kwa ridhaa. Kwanza kama nilivyozungumza, ridhaa ya mwenzi ama mwanandoa mmoja, pale ambapo ni mwanandoa mmoja ndio anafanya maombi. Lakini pia kuna ridhaa ya kamishna wa ustawi wa jamii, hasa kwa watoto wale ambao hususan wale ambao wanalelewa kwenye makao ya watoto, wale ambao hawana walezi kabisa. Kwa hiyo ridhaa yao ya uwasili ni lazima itoke kwa kamishna wa ustawi wa jamii. Lakini pia ridhaa lazima itoke kwa mtoto, hasa yule mtoto ambaye yuko miaka 14 na kuendelea. Kwa lazima yeye mwenyewe aridhie, lakini tunazingatia matakwa yake na hisia zake pia. Lakini baada ya kwamba ameeleweshwa nini maana ya uwasili na athari za uwasili maana yake ni nini. Kwamba sasa baada ya amri ya mahakama kupita kwamba sasa mzazi wako atakuwa sio huyu, lakini atakuwa ni huyu. Kwa hiyo mtoto mwenyewe pia anaeleweshwa na anapaswa kutoa ridhaa yake kabla ya amri kutolewa.
Naam, mmezungumza mengi na pengine mimi nataka kuasili mtoto. Kwangu pale kuna watoto wengine. Watamuonaje huyu anayekuja? Katika mazungumzo ya kawaida, au baba unapata sana sana, ndio maana mimi nilikununua, nilifanya hiki na watoto wangu pia wanamwambia hivi. Hapo mnaweza mnafanya nini? Mnamsaidiaje mtoto yule?
Kama tulivyosema mwanzoni, yani huyu ambaye anataka kuasili ndio anatakiwa atusaidie zaidi. Na labda tu niseme kwamba kimsingi uamuzi wa kukubali kumwasili mtoto huwa ni uamuzi niseme ni mkubwa na unapaswa kufanyika kwa umakini sana, kwa maana kwenda kulinda sasa ile haki ya kuishi na kulelewa huyu mtoto ambaye tunataka aende akapate uasili. Kwa nini tunasema hivi? Tunasema hivi kwa sababu katika huo mfano ambao umeutoa, ni lazima we mwenyewe ambaye unataka kuasili uwe una uhakika kwamba mazingira yako nyumbani, kwa maana ya mahusiano yako wewe na watoto wako na huyu ambaye anataka kwenda kumwasili, yatakuwa hayatatetereka. Lakini kama we mwenyewe unaona hivyo au kama hukuona mara ya kwanza, lakini afisa ustawi akija akifanya ile tunasema uchunguzi, akagundua kwamba kidogo kuna hali ambayo ina utata na pengine bado hawajawa tayari kuona kuna mtu mwingine mgeni anaingia, afisa ustawi hawezi kushauri kwamba sasa uko tayari kwenda kuasili. Labda kama ikija kutokea baada ya hatua zote kukamilika, alafu yakaanza hayo mambo mengine, kwa sababu nao huwa kuna kipindi cha uangalizi. Baada ya muda tunaweza kusema baada ya kufuatilia tumeona hapana, kwamba mazingira ya huyu mtoto tulipompeleka kwake ni hatari kuweza kukua.
Naam. Mtu akitaka sasa, umesikia hapa nini mujibu wa sheria kuasili watoto, lakini taratibu za kuasili zikoje? Naona lazima kuwe kuna taratibu. Nyinyi taratibu zenu sasa zikoje? Mtu anatakiwa kufanya nini?
Yeah. Labda kwa kuanzia, kama alivyozungumza kamishna, kabla ya kufanya maombi ya uwasili, mwombaji ni lazima awe ameishi na mtoto kwa kipindi kisichopungua miezi 6 mfululizo. Mtoto na kama alivyozungumza kamishna kwamba hatua ya awali kabla ya kuwasili ni malezi ya kambo, kibali ambacho kinatolewa na kamishna wa ustawi wa jamii. Kwa kibali kile cha malezi ya kambo ambapo kinamweka huyu mwombaji chini ya uangalizi kwa miezi 6. Kwa hiyo baada ya miezi 6 kukamilika, mwombaji atapaswa kuwasilisha nia yake ama utayari wake wa kutaka kufanya uwasili wa yule mtoto.
Wasilishe kusudio.
Kusudio. Kwa hiyo kusudio hili ataliwasilisha kwa afisa ustawi wa jamii katika halmashauri ambayo anaishi. Watajadiliana na watakapokubaliana, basi ile nia itawasilishwa kwa kamishna wa ustawi wa jamii, na kamishna wa ustawi wa jamii atatoa idhini kwa ajili sasa ya mwombaji kwenda kuwasilisha maombi mahakamani. Kamishna amezungumza aina mbili za uwasili. Tuna uwasili wa wazi ama uwasili wa kawaida.
Ndio.
Uwasili wa wazi amezungumzia ni uwasili wa ndugu. Sasa uwasili huu wa ndugu kwa mujibu wa sheria unafanyika kwenye mahakama ya hakimu mkazi ama mahakama ya wilaya. Na uwasili wa kawaida unafanyika mahakama kuu, ambao uwasili usiohusisha ndugu, ndio lazima uende mahakama kuu.
Lazima uende mahakama kuu.
Kwa hiyo kamishna anapotoa idhini sasa ya mtu kwenda kufanya maombi, kwa hiyo huyo mtu ndio atawasilisha maombi yake mahakamani. Na wakati huo huo kamishna ustawi wa jamii atamteua afisa ustawi wa jamii kama msimamizi wa mtoto mahakamani, ambaye ndio atafuatilia shauri lile, atafanya uchunguzi kwa kuangalia vigezo vyote vya muombaji, kwa sababu mwisho wa siku atapaswa kuwasilisha taarifa mahakamani ambayo hiyo itamsaidia mheshimiwa hakimu ama mheshimiwa jaji kuweza kufanya maamuzi kwa maslahi ya mtoto. Kwa hiyo ombi likishawasilishwa mahakamani na kamishna atakuwa ameshamteua msimamizi wa mtoto, ombi litasikilizwa. Mara ya kwanza wakati ombi linasikilizwa, mahakama itamuidhinisha afisa ustawi ambaye ameteuliwa na kamishna na kumpa sasa majukumu ya kuweza kuandaa taarifa ya uchunguzi kuhusiana na muombaji, lakini pia kuhusiana na mtoto ambaye anataka kuwasiliwa.
Hiyo ni kwa hatua ya kwanza.
Hiyo ni hatua ya kwanza na ya pili na ya tatu. Nimezungumzia hatua kama tatu.
Hizo hatua ziko tatu. Kwa hiyo mambo gani mengine ambayo mnataka kujua sasa?
Kwa hiyo labda kwa kuendelea tu hapo, baada ya afisa ustawi ameshaidhinishwa na hakimu ama na jaji, sasa ndio atarudi kufanya ile kazi yake ya uchunguzi kwa kuangalia vigezo vile ambavyo kamishna amevizungumza. Ataangalia hali ya uchumi ya mwombaji, je, ana uwezo wa kutosha kuweza kutoa malezi stahiki kwa mtoto? Ataangalia historia yake, je, ana historia ya matukio yoyote ya ukiukwaji wa haki za mtoto? Lakini pia ataangalia hali ya afya ya mtoto, na hii itahitaji uthibitisho kutoka katika mamlaka zinazohusika kama hospitali ama vituo vya afya. Lakini pia atahusisha ndugu wengine na kuona wanasemaje kuhusiana na huyu ndugu yao kuweza kuwasili mtoto, lakini pia watoto wengine ambao wako ndani ya familia. Kwa hiyo haya yote ndiyo atayaandalia taarifa, na mwisho wa siku kwenda kusikiliza kesi mahakamani, shauri lile mahakamani, atawasilisha taarifa yake, na taarifa hii ndiyo itakayomsaidia mheshimiwa jaji ama hakimu kuweza kufanya maamuzi ya kutoa amri ya uwasili ambayo itazingatia maslahi ya mtoto.
Dokta, yote haya yanachukua muda gani haya?
Ndio.
Haya mambo ni
Yaani katika sheria ambayo tunayo ya sasa hivi haijataja kwamba yakija basi manake ni miezi 3 au ni miezi 2.
ndio.
Yote yanatokana nadhani na upekee wa shauri lenyewe. Mengine anaweza akachukua muda mrefu kidogo, ila sisi tungependa, na ndio tunapoelekea huko, kwamba tuhakikishe toka ombi limetumwa kuanzia katika ngazi za halmashauri, basi wenye dhamana hiyo wanatakiwa yashughulikie mapema kadri ambavyo inawezekana, alafu yakachukua hatua ambazo zinafuata. Na tuseme kwamba huko katika hatua za mwanzoni tumetoa msisitizo kwamba ni vizuri ule uchunguzi, taarifa zote muhimu kuangalia kama hiyo kesi na vigezo ukawa umekamilika, na mara nyingi hizi kesi zinakuja zikiwa namna hiyo. Kwa hiyo ndicho kitu ambacho tunapenda kitokee, kwamba zikishafika kwetu basi haraka, na tumeshaweka hata watu maalum kwa ajili ya kushughulikia tu kesi, kwa mfano za adoption, wako maafisa ambao wanashughulika nazo hizi. Hakuna jibu la moja kwa moja kwamba kesi inatakiwa isizidi siku 45 au miezi 3. Hapana, yani inategemea na uhalisia wa kesi ambayo tunashughulika nayo.
Naam, kwa mtu ambaye si raia pia naye taratibu hizo hizo.
Zinafanana, lakini kuna baadhi ya masharti mengine ambayo mtu ambaye sio raia lazima ayatimize. Kwa mfano kama ile ambayo tulisema uchunguzi lazima utafanyika, lakini sasa kama mtu si raia, kama yuko ndani ya Tanzania atafuata taratibu zile zile za uchunguzi wa kawaida na maombi kuja. Lakini kuna kipindi unakuta anayetaka kuasili huyo mtoto pengine anaishi nje ya nchi. Inapotokea namna hii, basi kuna taratibu za kimataifa ambazo watu wanashirikiana nazo, wanaandikiwa barua rasmi kwa ajili ya kutuletea taarifa zile ambazo tumesema za uchunguzi. Tukishazipata then tunazitumia katika mlolongo ule ule kwenda kufikia maamuzi ya kuona labda huyu mtu anaweza kaasili mtoto au hapana. Ingawa hiyo ina changamoto moja, takuja baadaye kwenye changamoto mbele, lakini kwa sababu nalizungumza sasa hivi, acha nilizungumze kwamba ufuatiliaji wake tunategemea zaidi tunasema hawa mawakala au hizi taasisi ambazo tunasema ni za kimataifa zinazosimamia huduma za ustawi wa jamii kwa watu ambao wanahitaji.
Naam.
Kwa hiyo wale watu tunapenda watuletee ripoti za maendeleo ya watoto wakishaasiliwa angalau kila baada ya miezi 3 na kila baada ya miezi 6 na kwa mwaka.
Aha. Mtazamaji, unatazama kipindi cha Tuambie ambapo tunazungumzia kuhusiana na taratibu za kuasili watoto. Naye Daktari Naftali Ng'ondi, huyu ni kamishna, na Mwanaisha Moyo, afisa ustawi wa jamii mwandamizi kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Bila shaka umeweza kupata baadhi ya majibu ya maswali ambayo ulikuwa ukijiuliza ni namna gani unaweza kuasili mtoto. Itakapofika saa 4:05 basi nitaruhusu simu uweze kupiga kwa maoni, maswali ama ushauri, na wataalamu wangu hapa studio watakupa majibu. Pengine tuangazie hali ilivyo hivi sasa. Kuna uhitaji kwa kiwango gani labda katika ofisi yako mnapokea maombi?
Uhitaji upo na tunazo niseme takwimu.
Ndio.
Kwa mfano wakati tunajiandaa kuja huku tukaangalia kuanzia mwaka 2015 mpaka 2018 tulipokea maombi mangapi, na tulipokea maombi 354 54, na katika hayo maombi tunasema idadi ya watu karibu 277 nadhani, hawa ndio ambao walikidhi vigezo.
354.
Na sasa katika hao, kwa wale ambao walikuja kupatiwa watoto, idadi yao walikuwa 172 ambao tuseme kwa wastani ni kama 50%. Sasa swali la kawaida ambalo unaweza ukaniuliza Onga ni kwamba kwa nini wasipatikane wote 100%?
Ndio. Wote.
Kama tulivyosema, kuasili ni mchakato mrefu, Na wakati mwingine unakuta pamoja kwamba umetuma maombi, kuna vitu unakuta bado vinahitaji kufanyiwa uchunguzi. Lakini lingine ambalo kama alizungumza mtaalamu hapa Mwanaisha Moyo ni kwamba kuna baadhi ya watoto wanapatikana kutoka katika makao ya watoto. Sasa ikitokea umeshaonekana una sifa, hatua inayofuata ni kwenda kumtambua mtoto kwenye makao. Sasa wakati mwingine kulingana na matakwa ya watu wanataka kuasili, yule mtoto ambaye wanamhitaji unakuta hajapatikana kwa wakati huo, kwa hiyo inabidi kusubiri. Kwa hiyo ndio maana unakuta kuna asilimia karibu 50 tunasema kwamba bado wanasubiri watoto. Lakini wakati mwingine unakuta tunasema sisi tunahitaji kuhakikisha kwamba kama nilivyosema mwanzoni, mtoto huyo anakwenda sehemu ambayo ni salama. Ni salama. Sasa inaweza ikafikia mahali bado tunahitaji kufanya hata uchunguzi mara ya pili, kutegemeana pengine na taarifa ambayo tumeipata, kwamba taarifa zinakuja zinaonekana zote ziko sawa sawa, lakini kabla ya kufikia mwisho wa mchakato huu, ikitokea taarifa nyingine ni lazima tutahitaji ifanyike uchunguzi mwingine. Kwa hiyo unakuta lengo kuhakikisha kwamba watu wote ambao wameomba na wana sifa wanapatiwa watoto. Kwa sababu gani? Tunaamini kila mtoto ana haki ya kupata malezi na makuzi bora, na hakuna sehemu nzuri zaidi kama mtoto huyu ambaye kwa sababu moja au nyingine amekosa familia yake ya kuzaliwa akapata familia mbadala.
Naam, mtazamaji, bila shaka umeweza kupata ufafanuzi kwamba tangu 2015 zaidi ya maombi 354, lakini 277 wamekidhi vigezo na 172 wamefanikiwa. Wengine wanaendelea kusubiri hali ya kujiridhisha itakavyokuwa. Labda kwenye swala hili sasa, unajua hiyo mambo haya ni ya ndani mno, mambo ya ustawi wa jamii haya. Serikali inajipanga kuwajengea uwezo zaidi ili kuweza kukidhi haya kwa kiwango kile ambacho mnakitarajia.
Kwa kweli serikali inatambua umuhimu wa huduma za ustawi wa jamii, na labda tu kwa maana ya mazungumzo haya, ustawi wa jamii ni huduma ambayo imeanza siku nyingi sana. Sheria ya kwanza ya huduma hizi ilikuwa mwaka 1942, ikaanza kufanya kazi mwaka 1944 mpaka wakati wa uhuru. Wakati inaanza huduma hii ilikuwa inaonekana kama ni ya wageni zaidi. Kwa mfano tunafahamu kuanzia ile miaka 18 ya mwanzoni kabla ya uhuru, katika vibali vya kuasili 130 zaidi ya wanasema theluthi mbili zilikuwa zimeenda kwa wazungu, na kama theluthi moja ilikuwa imekwenda kwa watu ambao wana asili ya Wasia, na ilikuwa ni eneo dogo tu, idadi ndogo sana ndio ilikwenda kwa Watanzania ambao kipindi kile walikuwa ni watu ambao wanaonekana wanafanya kazi za kuhama, lakini mtu hana nia ya kukaa sana. Sasa nasema hivi kwa nini? Naonyesha ile niseme msisitizo na utambuzi wa serikali kuhusu umuhimu wa huduma ya ustawi wa jamii. Kwa hiyo serikali kwa kawaida imeendelea kuhakikisha kwamba inaweka mifumo, inarekebisha sheria pamoja na kuwajengea uwezo maafisa ustawi kwanza kufahamu sheria yenyewe na kufahamu huduma zinavyofanyika. Lakini pili, kwa maana kufikisha hii huduma hasa katika niseme ngazi za chini kwa wananchi, tulifanya ugatuaji wa huduma hizi kutoka katika serikali kuu. Kwa hiyo ndio maana kuta mchakato unaanzia katika halmashauri zote Tanzania.
Halmashauri.
Lengo ni kuhakikisha kwamba hizi huduma zinafika huko. Lakini vile vile tunao mkakati wa kukomesha tunasema ukatili dhidi ya watoto na wanawake, nao unatambua umuhimu wa kuhakikisha kwamba tunaongeza idadi za niseme vibali vya kuasili. Tunafanya vizuri niseme katika eneo hili, ingawa bado kuna baadhi ya watu hawafahamu, pengine hata wewe labda ile neno umelisikia leo kuasili, lakini tunazidi kupata niseme huo uelewa, ila bado kuna jitihada nyingi zinatakiwa kuhakikisha kwamba wananchi wanafahamu.
Naam. Naam, naona ile saa 4:05 imefika, lakini tunapokuwa tuko mitaani, ngoja tupokee simu hapa ili tuweze ku. Halo? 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 Halo?
Halo,
Habari yako?
salama kwema?
Kwema, naongea na nani na uko wapi?
Unaongea na Severini Alphonse.
Naam, uko wapi ndugu yangu?
niko Gongo la Mboto.
Naam, kutoka Gongo la Mboto, karibu.
Mimi nilikuwa na swali moja.
Karibu.
Ni kwamba ikitokea umeasili mtoto.
Nadhani mkipiga simu naomba tafadhali muwe makini ili kuweza kuuliza kwa ajili ya maslahi ya watu wengine pia ambao hawatapata nafasi. Naam, nilikuwa nazungumza kuhusiana na mitaani watu wanatumia sana, huyu ni mtoto wa kambo wa fulani, yaani maneno mazuri au mnaita malezi ya kambo. Tukuta yani na watoto sasa wanaanza kumuita huyu bwana ni mtoto wa kambo. Hii inaleta unyanyapaa.
Si kama nilivyosema, si maneno mazuri, ingawa hiyo ndio tafsiri sahihi ya mtoto ambaye hakuzaliwa na watoto hao. Ila sasa unapokuwa umeshamwasili, hatutumii tena neno mtoto wa kambo, anakuwa ni mwanangu, anakuwa ni mwanao, kama tulivyosema kwamba anakuwa na haki ya kurithi na wewe unakuwa na haki ya kurithi kwake, akiugua ni wa kwako. Kwa hiyo maneno kama hayo kwa mtoto mwenyewe kwa mfano huwa yanasumbua. Kwa hiyo si maneno ambayo tunayatumia inapokuja katika huduma ya kuasili.
Naam, mtazamaji unaweza kuendelea kutupigia simu hapa kwa ajili ya maswali, maoni ama ushauri. Na labda mkibaini sasa kwamba aliyeasili mtoto amebadili tabia huko mbele, ni nini kinafuata? Kwa tupate maoni ya msikilizaji hapa. Halo? Halo? Tafadhali punguza sauti ya runinga yako ili tuweze kukusikia. Naona watu wanapiga afu wanataka kujisikiliza. Halo? Naam.
Tumempoteza.
Hata ukipata nafasi tena unaweza kujaribu tena kutupigia.
Naomba urudie swali tafadhali.
Nilikuwa nazungumza kwamba nimeshamwasili. Mkigundua sasa kusema tabia imebadilika, huyu mtoto si mahali, malezi si salama tena, ni nini kinafuata labda?
Kama tulivyozungumza kwenye mchakato kwamba kabla mwombaji ama mtu yoyote anayetaka kuasili hajapatiwa mtoto, anafanyiwa uchunguzi wa kina. Atakabidhiwa mtoto pale tu mahakama imeridhika kwamba huyu mtu ni mtu sahihi na mtoto atakapowekwa pale atakuwa salama. Lakini yawezekana pia ikatokea kama unavyosema kwamba mtoto pengine ulinzi wake ama malezi yakawa si yale ambayo tunayatarajia. Zipo taratibu kwa mujibu wa sheria kwamba kinachofuata swala hilo litaripotiwa aidha ni polisi ama ofisi ya ustawi wa jamii. Kwa hiyo kwa utaratibu afisa ustawi wa jamii kwa kushirikiana na polisi watafanya uchunguzi, na ikithibitika kwamba ni kweli huyu mtu hafanyi vile ambavyo alikuwa anapaswa kufanya kwa mujibu wa sheria, basi mtoto huyu ataondolewa kwake na kuwekwa mahala ambapo ni salama. Mahala ambapo ni salama panaweza pakawa ni wapi? Panaweza pakawa ni aidha kwenye makao ya watoto, ingawaje kwenye makao ya watoto tunaichukulia kwamba ni hatua ya mwisho kabisa pale njia nyingine zote ziwe zimeshindikana. Mtoto huyu anaweza akawekwa kwa mlezi mwingine kwa muda, tukiwa tunafanya utaratibu wa kumtafutia mahala pengine pa kupata familia ya kudumu.
Pengine changamoto ambazo mnazipata, kuna changamoto zozote? Mwingine anasema bwana, changamoto hii sema fursa. Ni fursa au ni changamoto inayo?
Changamoto zipo, na ya kwanza mimi naamini wanaohitaji au huduma hii ilitakiwa iwe imefika kwa watu wengi zaidi, kwa sababu watoto ambao wanahitaji huduma hii wapo, na wengine kwa kukosekana kwa hiyo huduma unakuta wanaishia Kufahamika kama watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu.
Ndio. Naam, tupate maoni ya halo. Halo, kuna matatizo katika simu yetu au nadhani mafundi watalishughulikia hili ili tuweze kupata angalau maoni ya wasikilizaji wetu. Naam, karibu.
Ndio, kwa hiyo changamoto ni kwamba wakati kuna uhitaji wa kutosha, bado huduma hiyo haijawafikia watu wengi zaidi, na hili sisi ni jukumu letu.
Halo, halo, halo. Naona hawa wako wana mambo mengi, wanapiga simu huku na huku, wanaendelea na mazungumzo. Naam.
Kwa hiyo bado tunahitaji kuendelea kutoa elimu ya kutosha na taarifa za kutosha ili watu waweze kufahamu mpaka kule kwetu kijijini wajue kwamba kuna huduma ambayo inaitwa ya ustawi, ya kuasili, mchakato wa kimahakama kama ambavyo tumeueleza hapo mwanzoni. Huu utasaidia kuondoa changamoto za wazazi kuamua tu kukaa kiundugu na hawa watoto ambao baadaye inaweza kuleta migogoro mingine. Kwa hiyo namna ya kuepuka ni kurasimisha haya malezi na makuzi ili kila mmoja akawa na amani. Na kwa mtazamo wa kisera sasa hivi wa serikali ni kwamba tunaangalia cha kwanza, pamoja kwamba ni mzazi unataka kuasili, lakini cha kwanza tunaangalia maslahi mapana ya mtoto, kwamba ana haki ya kuishi vizuri, ana haki ya kuelimishwa, ana haki ya kutibiwa kama ana matatizo ya afya, ana haki ya kucheza, hasa pale ambapo kama katika wazazi wake wa asili imeshindikana, basi kwa wazazi wengine ambao wanapatikana mbadala aweze kupata hiyo nafasi ya kuishi vizuri.
Naam, kuna baadhi ya maeneo humu imani iliyokuwepo ni kwamba anayeweza kuasili ni mtu kutoka nje. Mara nyingi wanasema wazungu. Yaani kwamba sisi wenyewe unaweza kufanya haya, ndio maana anasema unamchukua tu mtoto wa shangazi unakaa naye. Lakini akiwa na manufaa sana, baadaye ukiona na manufaa ni mengi unasema huyu mimi simtaki nyumbani, ili ile mali ibaki ya kwako. Yaani kija tutazungumza hilo tupate.
Sawa sawa.
Halo?
Halo.
Habari yako?
Salama tu, habari za sasa hivi?
Njema kabisa. Naongea na nani na uko wapi?
Naitwa Ngatamda Maibu, anatokea Mkuranga.
Naam, kutoka Mkuranga, karibu sana.
Asante, nashukuru mtangazaji. Yaani kwa na muomba hapo kamishna katika hilo jina analotumia kidogo angepunguza hilo neno la kambo, sio nzuri sana, sababu kuna watu wamelelewa katika familia za kambo na wamelelewa vizuri bila shida, bila tabu. Kwa hiyo inapotumika neno kambo, lingetumika neno lingine zuri zaidi ya Kiswahili. Tuna wazee wengi wa Kiswahili, kuna lugha za Kiswahili kipindi kipo hapo, angetafuta neno rafiki ambayo litamfanya mtoto asijihisi labda yeye yuko tofauti sana na wenzake. Ya mchango wangu ndio huo tu, neno hilo kambo kidogo, kamishna na mama pale mngetusaidia tupate neno rafiki zaidi. Kambo sio ni tafsiri sahihi, lakini kwa kufanya urafiki mzuri tungetumia neno mbadala.
Asante, nimekusikia.
Sawa.
Naam, ni kutoka huko Mkuranga.
Mkuranga.
Naye anapata tabu na matumizi ya neno kambo, kwa maana kama naleta.
Ni kweli Bwana Onga, kama tulivyoakiri mwanzoni, ni neno ambalo ni zito na sisi hatukuonyesha namna ya kulikuza hilo. Tungepata neno mbadala tungeweza kulitumia, ila sisi tuseme kwamba tumepokea maoni yake na tumeshasikika, tutalishughulikia vizuri zaidi.
Naam, tulikuwa tukizungumza sasa kuhusiana na mtoto na mwasili, alafu akaja akawa na manufaa sana kwenye familia, lakini baadaye ukataka kupata yale yeye akose, unasema huyu sasa simtaki tena.
Ndio.
Pengine mnaweza kuwa na hatua yoyote ya kusaidia kama mambo yanatokea.
Sasa mtoto mfano huko mjini namchukua mtoto wa shangazi kutoka kijijini, anakuja anakaa hapo, nakaa naye miaka 5 6. Alafu baadaye anasema mimi huyu sijui nimekuwa hivi na hivi, anarudi kama alivyokuja, yani hakuna chochote alichopata tena kutoka kwako. Au kuna mwingine anasema huyu nataka nimpeleke shule, lakini akishafika mjini sio shule tena, anafanya kazi mpaka karibu asubuhi.
Yeah, hiyo ni changamoto kubwa niseme, na imekaa zaidi katika makubaliano ya kindugu, tofauti na utaratibu ambao tunauzungumzia sasa hivi. Na ni gumu kuwa na jibu jepesi kwa sababu nakuta watoto hao wanakuja mjini wakiwa na sababu na mahitaji maalum. Wengine nakuta wazee nyumbani hawana uwezo, na wewe ndio unaonekana kwamba mwenye uwezo kwenye familia unaahidi. Sasa wanapokuja kwa kweli, inapotokea kwa mfano hivyo vitendo labda vya kumbagua au vitendo vya kumnyima haki vikiweza kutambulika, basi kuna hatua zile zile ambazo tunasema lazima zichukuliwe endapo mtoto anakuwa ananyanyaswa au pengine kufuatiwa, kufanyiwa ukatili wa aina yoyote ile, kuripoti polisi na hatua zikachukua mkondo wake.
Naam, pengine wengine wanaogopa kwenda polisi. Namna gani anaweza kwenda kwenye halmashauri akamsimulia afisa ustawi wa jamii kwamba na mimi nililetwa hapa, lakini naona nafanya kazi masaa mengi sana pale ninapoishi. Si mnaweza mkawa na namna yoyote in case kama anaweza kutokea kwenye halmashauri. Oh, naona msikilizaji, mtazamaji wetu hapa mpotea. Ukipata nafasi jaribu tena. Kamishna yuko hapa, pia afisa ustawi wa jamii wako hapa. Uliza maswali, utoe maoni. Halo? Kuna tatizo kidogo, kuna mushkeli katika mawasiliano hapa. Naam, tulikuwa tunazungumza hili, ikiwa mtoto atatokea kwa afisa ustawi wa jamii kwenye halmashauri akaeleza, na namna yoyote mnaweza kumsaidia. Halo? Halo?
Halo.
Habari yako?
Nzuri.
Nazungumza na nani na uko wapi?
Naongea na Adamu Dokoe, niko Gongo la Mboto.
Naam, kutoka Gongo la Mboto.
Nzuri. Unaongea na Adamu Dokoe, niko Gongo la Mboto.
Tafadhali punguza sauti ya runinga yako. Wewe zungumza na simu ya kwetu sisi. Sasa unataka kujisikiliza alafu tupe majibu.
Nataka kuuliza swali.
Karibu.
Nauliza swali.
Karibu, tunakusikia.
Nataka kumuuliza kamishna kama huduma hii wamejipanga vipi kuwafikia waliopo vijijini mbali kabisa huko.
Swali zuri.
Naam, amekusikia.
Naam.
Asante sana.
Haya, asante.
Haya. Kamishna, anapewa changamoto hapa.
Ndio,
Vijijini mnawafikiaje?
kama nilivyosema, utaratibu wa kwanza wa serikali ulikuwa ni kufikisha huduma hii kutoka katika serikali kuu kupeleka kwenye halmashauri, na kule chini wako maafisa ustawi mpaka kwenye ngazi ya kata, ingawa mpaka sasa hivi hatujafika kata zote, lakini nia ya serikali kuhakikisha kwamba kunakuwa na maafisa ustawi mpaka katika ngazi za kata. Lakini vile vile ukiacha maafisa ustawi ambao tunasema wameajiriwa moja kwa moja na serikali, bado kuna mifumo mingine ya watu wa huduma ambao wanasaidia katika kwenda kutambua na kuziripoti hizi kesi kwa maafisa ustawi, na hawa watu wameshafika mpaka kwenye ngazi za mitaa na mpaka katika vijiji. Ila kama tulivyosema, changamoto kubwa bado tunahitaji kuongeza uelewa wa wananchi hasa vijijini kwamba kuna hii huduma ya kuasili, kama ulivyosema ndugu yangu Aonga kwamba kwa watu wengi inawezekana Watanzania wanadhani hii ni kwa ajili ni wageni wala sio Watanzania.
Kwa ajili ya wageni. Sasa tumezungumzia huduma za ustawi wa jamii. Hivi mmeshakiri kwamba hamjafika kata zote, pengine mikakati iliyopo kuhakikisha angalau basi.
Mikakati ipo ya kuomba kuongeza tunasema idadi ya maafisa ustawi mpaka katika ngazi za chini kulingana na ikama ambayo tunayo serikali ya watumishi katika niseme eneo hili, nalo bado linategemea utayari, na wakati huo ikishafikia wa kuwa na maafisa wote hawa tutakuwa nao, lakini Kingine ambacho tunakiangalia zaidi sasa hivi, wakati ambapo hatuna watumishi wa kutosha, tunaangalia ule utaratibu wa wale wachache ambao wapo wakawa wanawapa uwezo wengine katika kwenda, kama nilivyosema, kuzitambua hizi kesi pamoja na kuziripoti mara ambapo wanaweza wakapata msaada zaidi. Na swala la kuhakikisha kwamba kila mara imefika ni jambo ambalo litachukua muda, sio la kusema kwamba kesho litakuwa limekwisha. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunasema kwa zile kesi chache ambazo zimesha tuseme onekana katika jamii, ni vizuri basi
Tupate maoni. Halo, habari yako? Naona simu yetu leo ina matatizo. Na kuna haya tunayoyazungumza, nimeona amewahi kutembelea katika baadhi ya vikao katika halmashauri, hususan mabaraza ya madiwani, wanavyozungumza kuhusiana na mtu anayetambua watoto wasio na uwezo, wale yatima. Na baadhi wanaofanya si maafisa wa ustawi wa jamii. Kwa hiyo kwa kuna migongano kwamba uliyemleta huyu uwezo wake tunaona huko vizuri. Nadhani kulikuwa kuna ni kutokana na hayo unayoyazungumza, kwa baadhi wamekuwa wakiyafanya kazi za ustawi wa jamii. Pengine jamii inafahamu umuhimu wa watu wa ustawi wa jamii. Jamii yani mtu tu wa kawaida huku tunakokuwa, pengine labda mimi siku nyingine nakuja nakuwa diwani, diwani anakuwa mwenyekiti wa halmashauri. Yani umuhimu huu wa ustawi katika halmashauri au katika maeneo tunayoishi, watu tunauelewa kwa kiwango chake stahili.
Bado niseme idadi kubwa ya Tanzania wana ule uelewa mdogo wa ustawi. Mara nyingi wakisikia ustawi wa jamii wanajua ni huduma kwa
Baba na aliyekusana na mtoto wanasema lete hela hapa.
watoto yatima na wajane, lakini kumbe kuna huduma zingine ambazo lengo
Ndoa. Mm.
Ni za muhimu sana.
lake ni muhimu kwenda kuimarisha familia zaidi kama hii. Kwa hiyo bado kwa kweli kuna uhitaji wa watu kupewa elimu na kupewa taarifa katika ule upana wake kwamba huduma za ustawi haziishii tu katika makundi yale ambayo yana shida sana, lakini kimsingi mimi nawe Haonga tunahitaji hata huduma ya ustawi kwa wakati mmoja au mwingine. Sehemu zingine unakuta mtu asipomuona afisa ustawi kwa muda mrefu anahisi anapungukiwa, kwamba lazima amtafute afisa ustawi amueleze mambo yanavyokwenda.
Naam, hata waweze kuongea. Mtu mmoja aliwahi kunisimulia kwamba lengo lilikuwa la ustawi wa jamii ilikuwa ni kuweka familia salama ambayo ndiyo taifa salama.
Ndio.
Yaani nidhamu inapokuwa imeanzia katika familia, hata taifa linakuwa limesimama katika misingi hiyo.
Ndio, ndio.
Mmoja alikuwa akinisimulia, mzee mmoja, si mtaalamu, anasema wale watu kazi ni kutengeneza familia zilizo salama ama malezi yaliyo bora
Ndio, ndio.
Mm.
ili kupata taifa lililo salama.
Sawa sawa.
Naam, pengine naona muda wetu sasa tunaelekea elekea ukingoni. Mna mambo ambayo mmejipanga kuhakikisha sasa mnafikia watu wengi na pengine watu tunauelewa, mnatujengea uwezo kama raia wa Tanzania kuhusiana na hili ukoje?
La kwanza ni kuimarisha kwanza utoaji wa huduma yenyewe kuanzia katika ngazi za halmashauri mpaka zinapokuja katika ofisi ya kamishna. Na hili tunataka lifanyike katika namna ambayo inaweza hata ikapunguza manunguniko. Baadhi katika jamii walikuwa wengine wanafikiri labda mashauri yao yanachukua muda mrefu kutoka katika halmashauri na kuja mpaka kwa kamishna. Kwa hiyo tulichokifanya, tumeshatoa maelekezo katika ngazi zote kwamba mashauri haya ya watoto sio tu ya kuasili watoto, yapewe nafasi ya kutosha, kwamba kila mtu afanye wajibu wake, kwamba inapokuwa ni swala kwa mfano la kuasili, tunazungumzia watu wenye dhamana wengi. Mmoja ni afisa ustawi, nakuta mwingine ni watu wa usalama kwenda kutupa ripoti. Vile vile tunazungumzia tunapokuja kwetu maafisa ustawi wizarani, kila mtu anatakiwa atimize wajibu wake ili huduma iweze kuwa nzuri. Na nisisitize kwamba kimsingi huduma ni bure, ni bure kabisa. Wakati mwingine tunasema kwamba watu wasijikute wenyewe wanashawishika kudhani kwamba wanahitaji kutoa fedha ili iweze huduma kusukumwa. Hapana, hii ni bure. Lakini la pili, pamoja kwamba kuimarisha huduma, tumejipanga kuendelea kutoa taarifa na elimu kwa umma juu ya umuhimu wa huduma hii, na vile vile tunasema Juu ya mchango wa hiyo huduma hata katika maendeleo na ustawi wa nchi. Kama ulivyosema mwenyewe, unapokuwa na familia ambazo zinashindwa kutoa malezi bora kwa watoto, maana yake ni kwamba tunatengeneza jamii ambayo inaweza ikashindwa kushiriki vizuri katika shughuli za kuzalisha mali. Katika ila kutoa elimu tumesema tutakuwa tunatoa hata na vijarida pamoja na kutoa matangazo. Kwa mfano, sio rahisi ukienda katika ofisi za halmashauri sasa hivi ukuta kuna taarifa hata katika mbao za matangazo kwamba huduma za ustawi ni hizi, utaratibu ni huu.
Naam, ndio maana niliuliza umuhimu wake tunaelewa kama inavyostahili, kwa namaanisha huko chini.
Kule chini bado, ndio maana tunasema tunataka tuongeze nguvu kule ili watu waweze kufahamu hizi huduma.
Naam.
Ya, lakini labda niongezee hapo kama kamishna alivyozungumza kwamba serikali inaendelea kufanya jitihada mbalimbali ili kuhakikisha kwamba jamii inapata uelewa wa kutosha. Kamishna amezungumzia serikali imeandaa mpango kazi wa kitaifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Na mpango huu umesaidia kuanzisha kamati za ulinzi wa wanawake na watoto katika ngazi zote kuanzia ngazi za mikoa, kata, halmashauri mpaka kule vijijini. Kwa hiyo kamati hizi miongoni mwa majukumu ambayo wanatakiwa kuyafanya ni kufanya uhamasishaji, kuhakikisha kwamba jamii inaelewa kuhusiana na masuala mazima ya ukatili na unyanyasaji kwa watoto, lakini na huduma zingine za msingi ambazo watoto pamoja na wakina mama ama wanawake wanatakiwa kuzipata. Kwa hiyo tunaendelea kuimarisha mifumo, lakini pia kwa kutumia vyombo vya habari kuweza kuhakikisha kwamba uelewa unaongezeka ili huduma hizi ziweze kufahamika zaidi na zaidi.
Kwa sekunde 30 tunawaambiaje kina mama Tanzania wanaotazama sasa? Alafu tutarudi kwa kamishna umalizie.
Napenda kuwaambia wakina mama kwamba wafahamu kwamba jukumu la malezi ya watoto ni la kwetu sote.
Sawa.
Na pia wafahamu kwamba wapo watoto wengi ambao wanahitaji malezi ya kifamilia. Kwa hiyo kwa sababu wakina mama ndio walezi, basi nipende kuwahamasisha ili waweze kujitokeza, waweze kuomba. Mchakato ni mzuri, sheria zimeruhusu na utaratibu umewekwa vizuri ili tuweze kutoa fursa ya watoto ambao wamekosa malezi ya kifamilia tuwaweze kupata familia za kudumu. Kwani mtoto ambaye hana familia ama mtoto ambaye yuko kwenye makao tunasema ana athari nyingi kuliko mtoto ambaye yuko kwenye familia. Na sisi kama serikali tunalipa kipaumbele swala la malezi katika familia kuliko nje ya familia ambako kuna athari nyingi sana kwa watoto.
Dokta.
Nashukuru ndugu yangu Haonga. Mimi niseme kwamba nisisitize kwamba huduma hii ni huduma muhimu na kila Mtanzania ambaye ana uwezo wa kufanya hivyo ana haki ya kuipata wakati wowote anapokuwa anahitaji. Na niseme tena kwamba pale ambapo tunahitaji kufanya kazi hii, sasa natoa hata wito kwa watumishi ni kwamba wajiepushe na vitu ambavyo vinaweza vikafanya watu tukatafsirika vibaya, kwamba pengine tunahitaji wanasema uwezeshaji fulani ili haya mashauri yaweze kwenda kwa haraka. Na kwa kweli vitu tunavikemea, niseme kwa nguvu zote kwamba hatutaki kusikia kwamba kuna mashauri yanacheleweshwa kwa sababu tu kuna mtu anasubiri aweze kupata kitu fulani. Lakini kubwa zaidi niseme katika jamii ya Watanzania, mi naomba tuanze kuipokea hii huduma kama ni huduma ambayo italeta mchango mkubwa kuhakikisha kwamba watoto ambao wana mahitaji wanapata basi familia ambazo ni imara kwa ajili ya malezi na makuzi yao. Tunajua kwamba tuna utaratibu ule wa undugu katika familia, nao vile vile bado ni bora na kimsingi ulikuwa umetusaidia kipindi kile tusio na matatizo sana. Lakini ukiangalia changamoto ambazo tunazo sasa hivi ni kwamba katika ile misingi yetu ya kifamilia kidogo imeanza kuwa inapata niseme misukosuko zaidi kulingana na mabadiliko ya nchi. Kwa hiyo kuasili ni kitu ambacho tuseme lazima kizoeleke, kama ambavyo katika nchi zingine ni huduma ambayo watu wanaifahamu vya kutosha tu.
Naam, ni kushukuru sana mtazamaji. Ni Dr. Naftali Ng'ondi, ni kamishna, hali kadhalika Mwanaisha Moyo, afisa ustawi wa jamii mwandamizi kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Tumezungumza mengi kuhusiana na taratibu za kuasili watoto. Familia iliyo bora na adilifu ndio msingi wa ujenzi wa uchumi wa viwanda na taifa lenye kujitegemea. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea hapa TBC. Mimi ni Lutengano Haonga. Asanteni kwa kushiriki nami
Asante.
Nashukuru sana Bwana Haonga, asante sana.
katika kipindi. Karibu sana.
Asante.